Linalokujia hata sasa hivi ukiangalia unasikiliza redio kupitia teknolojia, iwe unasikilizia kwa application online kama Radio Garden, lakini pia kama unasikiliza kupitia redio yako ya gari na kadhalika, yote hizo ni technology na inakuruhusu wewe kufunguka. Yeah. Sasa Ethan, kwa haraka haraka, Pona Health, yani faida ya Pona Health ni nini kama application?
Faida ya kwanza kabisa inakurahisishia kupata madaktari. Yaani ukiwa nyumbani na una tatizo la kiafya, hauna haja ya kufika hospitali moja kwa moja. Kupitia tu simu yako ya mkononi, kama una app ya Pona Health unaweza ukawasiliana na daktari. Lakini swala la pili ni kwamba ni kawaida ukienda hospitali zetu kunakuwa na foleni kubwa, lakini kupitia app ya Pona Health unaweza unaongea na daktari na mnaweza mkaongea namna ya kufanya miadi, ukafika hospitali unamfahamu daktari gani unatakiwa kuongea naye na ikakurahisishia usiende pale ukakaa kwenye foleni. Lakini swala la tatu, huwa inawapa watu ugumu sana wakienda hospitali kujua kwamba huyu daktari anayenisikiliza ni kweli amebobea kwenye hili eneo. Sasa kwenye Pona Health,
Kumhakiki. Kwa kuna ratings au kuna nini?
kwenye Pona Health tuna wale madaktari wote waliopo kwenye application. Kila mmoja tunajua yuko best kwenye kitu gani na tuna specialist pia.
Okay. Ma ENT wa moyo, wa ngozi, wa nini?
Yeah. Ndio. Kwa hiyo kwenye app tunampa nafasi mtu ya kujieleza kile kitu anachojisikia.
Okay.
Akishajieleza tu kile kwenye application, moja kwa moja tunamtafutia daktari ambaye ni mbobezi kwenye ile eneo ambalo amelieleza. Kwa hiyo nafasi ni nzuri kwamba mtu atatibiwa na daktari ambaye ni bora katika hilo eneo. So hayo ni machache kuhusiana na Pona Health.
Safi, asante sana. Bwana Juma Ngitu, sasa wewe umetumia teknolojia gani kuweza kuwasaidia vijana kuwa zaidi kwa thamani yao, yani kuongezeka thamani?
Sisi kwa sababu tunafanya kazi za kijamii na vijana, labda katika hii program zetu za kufanya training, kufundisha, so kuna muda tunafanya training kupitia digital platforms, kupitia mitandao ya kijamii, na tunafanya hivyo kwa sababu kuna watu kutoka mikoa mingine ambao sio watu wa Dar es Salaam.
Okay.
Kuna muda wana complain kwamba Sustainable mmekuwa mnafanya tu program kwa watu ambao mpo Dar es Salaam, hatuwafikii.
Umetutenga.
Sasa kwa engo ya technology, mara nyingi sisi tuna engage kwenye kutoa hizo program, yaani kufanya training na kufundisha, kufanya hizo seminar basi, lakini vision ya kujaribu kuja kuwa na app, kuja kuwa na vitu vingine huko mbele, tupo katika huo mkakati, kwa sababu still tuna ndoto kubwa, lakini bado hatujaweza kuzifikia kila kitu ambacho tunataka tukifikia kwa sasa hivi.
Unaambiwa kwamba the most basic, as long as umeweza kufanya inclusive watu wa mkoa, naye imekuwa ni hatua nyingine, kwa sababu huyo mtu umemempower na yeye ameenda kuempower wengine baada ya kupata mafunzo kupitia teknolojia, au sio? Yeah. So sisi hapa unajua kuna mtu mmoja namfuatilia sana anaitwa Gary V, sio unamjua Gary Vaynerchuk? Sawa? Yeye ni social media guru fulani hivi. Na anasema vijana wana hulka ya kulalamika, na hii si tu kwa Tanzania, hii ni duniani kote. Wana hulka ya kulalamika kwamba moja mbili tatu, lakini hawajui kwamba mnapewa fursa ya teknolojia kuongea na ulimwengu free bila kuchajiwa, as long as una data na umesubscribe au kuregister katika mtandao, moja kwa moja unaweza ukatoa content ambayo ikaenda kugusa sehemu ambayo hutafika maishani mwako, kwenye masikio ambayo hutaweza kumuona na kumjua ni nani amepata hivi. Lakini fursa hiyo 20 years ago ilikuwa haipo tena kwa urahisi huo.
Yes.
Na kaka Evans, labda hapo na mimi nichagize kitu. Unajua hii teknolojia vijana inatumislead katika kitu kimoja. Utagundua yani kuna tofauti kwanza kati ya habari na taarifa. Sorry, najua ni waandishi, lakini labda kwa the way ninavyoiona mimi. Taarifa ni ile ambayo naweza kuwasha simu sasa hivi hapa.
Ndio.
Nataka niangalie labda aina za mbegu za mahindi za kisasa. Ni taarifa. Naenda kwenye source fulani, kwenye website fulani, kwa watu ambao wako based na hizo mambo, naenda kuangalia mbegu ipi ni bora, inakaa muda gani na imili ukame. Hiyo ni taarifa. Yani basically natafuta hii statistics. Nataka niangalie idadi ya watu wakawe. Hiyo ni taarifa. Lakini sasa unatumia hizi digital platforms, ukiwasha tu data unakutana na habari si akamatwa akifumania, unaanza kuifuatilia. Sasa ukiwa na concentrate na mahabari habari tu, umetoka huko nje, mwizi anakimbizwa, umeenda kuunga tena. Sasa tutumie hizi digital platform kutafuta vitu ambavyo vina msukumo wa ndani yetu.
Vinakuja kutuongezea tija katika haya mambo ambayo tunayafanya sisi katika shughuli zetu. Kwa mfano mimi ukiangalia kwenye simu yangu labda na groups za mambo ya vijana vijana mengi sana au masuala ya mazingira, ndio vitu ambavyo naviishi. Sasa kuja kuangalia mambo ya Sustainable Development Goals na angalia goal gani sasa hivi tuifuate, naweza kujikuta napoteza muda mwingi sana kufuatilia kwenye digital platform huko. Na hii dunia ambayo tuko nayo sasa hivi ni information era. Kwa hiyo lazima uwe na informations. Na hizi information lazima kila mtu awe na specific information. Mtu wa habari atakuwa na habari zake za kutafutilia huko. Mtu ambaye ana dream ya michezo atakuwa na vitu vyake vya kufuatilia huko. At least uwe nondo, yani uwe deep kwenye engo ambayo wewe upo. Sasa hizi masuala ya teknolojia at least isaidie kutuongezea au kutujengea umahiri na kujifunza zaidi.
Wanakuambia hivi, kwa jinsi ulivyoongea, wanakuambia hivi, hata katika masuala ya ukulima kuna mkulima, kuna wateja, lakini pia kuna kondoo. Mmepata mpaka hapo? Wanaohitaji uongozi, wanaohitaji na wewe akaenda umoja, wanaenda wote kule kule, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa kiukweli kutengeneza mazingira chanya na wezeshi yatakayowezesha mtu kuangalia na kutathmini maisha yake na mwenendo wake, asimlaumu mtu bali ajilaumu kwanza yeye, kwa maana kwamba taarifa alikuwa nayo lakini hakuifanyia kazi. Na kwenye masuala ya kiimani na kiroho tunaambia hivyo hivyo, usiseme kwamba ulikuwa hauna taarifa. Kazi yangu mimi ni kukufikishia kwenye taarifa ili wewe usikatae baadaye kwamba hakuna mtu aliniambia, mimi sijui. Na polisi wenyewe wanakuambia ignorance of the law is not an excuse.